Kama wewe ni mfuatiliaji wa filamu na unapenda filamu zile za tunasema sci-fi au science fiction, basi naamini kabisa filamu ya Terminator ni filamu ambayo utakuwa tayari ushakuiona. Japo Terminator ziko nyingi, lakini naamini kwamba yoyote kati ya hizo, yani kati ya hizo nyingi lazima kuna mojawapo umeshakuiona. Sasa na mimi leo niko na ndugu yangu hapa, tuna mjadala kidogo kuhusiana na Terminator. Unajua sijataka kusema kwamba Terminator ipi, lakini Terminator jumla zipo karibia, kwa upande wa filamu zipo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ziko 8 kabisa. Na Terminator ya kwanza ilitoka mwaka 1984. Terminator ya pili ilitoka mwaka 1991 ambayo inaitwa Judgment Day. Terminator ya tatu wanasema Rise of Machines ilitoka 2003. Terminator ya nne ilitoka mwaka 2009, wenyewe wanaita Terminator Salvation. Lakini pia kuna Terminator Genesis ya mwaka 2015. Halafu kuna Terminator The Dark Fate ya mwaka 2019. Kwa hiyo unaweza ukaona kiasi kwamba filamu hizi zimekuwa zikitoka kila baada ya miaka kadhaa. Maana yake ni kwamba zimekuwa zinafanya vizuri. Kwa kuanzia tu hapo ndugu yangu Neli,
Yeah.
wewe Terminator ipi ambayo unaikubali zaidi katika hizo Terminator nilizosema?
Mimi naikubali ile Judgment Day.
Na nilijua.
Ile Judgment Day ile bana ile. Kwanza mikiki mikiki tu ya Terminator nadhani unaijua.
Yeah, kabisa. Yaani ulichokisema ni kweli. Na the good thing ni kwamba hii Terminator ya kwanza ambayo tunaita hiyo The Terminator ya mwaka 1984 na Terminator ya pili Judgment Day ya mwaka 1991 na Terminator hii Dark Fate ya mwaka 2019, hizo zote kaongoza James Cameron.
Okay.
Yeah, kaongoza James Cameron. Kwa wale ambao hawamfahamu James Cameron, hapa namzungumzia yule mzee ambaye ndio amefanya filamu kama Avatar, amefanya filamu kama Titanic, lakini pia zile filamu za Aliens. Nadhani zile aliens za kutisha sana zile. Yeah, jamaa
Mtu ukimwambia aliens anaweza akawa hajui mpaka usindikize na neno kutisha.
aelewi, Kutisha ndio, yeah. So muhusika ni huyo mzee. So kwa Neli, hebu niambie kwanza, kwa nini wewe umeikubali sana Judgment Day?
Judgment Day nimeikubali kulingana na, yani kwanza ukisikia mtu anakuambia eti mimi ni kauzu zaidi ya dagaa, huyo sio kauzu. Huyu Arnold alikuwa kauzu. Kwanza acheki, umeona? Yani acheki. Kwanza hakuna sehemu mimi Arnold alinifurahisha pale.
Ndio.
Yule John Connor yule.
Yeah.
Amekimbizwa na lile jamaa lile lilikuwa linabadilika badilika lile.
Yeah, ile wanamuita T ngapi?
Wanamuita sijui T ngapi yule.
Yes.
Kuna sehemu moja mpaka leo nakutanaga na hiyo clip ile Arnold anapaisha pikipiki hivi, anaenda dogo amekaribia kushikwa na lile jamaa kwenye daraja fulani hivi.
Ndio.
Mpaka pikipiki ikatoa cheche. Unajua alienda akakashika tu hivi kadogo akakanyenyua. Unajua?
Akatupa akaweka huko. Afa akaondoka nako.
Afa akaondoka nako kibabe sana.
Yeah.
Yeah.
Sasa Neli, unajua kwanza hii wazo zima la Terminator ni wazo ambalo watu wengi hawafahamu.
Ndio.
Unajua huyu James Cameron, mimi na kiukweli mimi kwa upande wangu namkubali sana. Sijajua kwa upande wako wewe.
Yani siku zote ukifanya vitu vizuri lazima ukubaliwe.
Yeah.
Na James Cameron anapozidi kushika watu, vitu vyake anavyovifanya huwa vinaishi. Kila generation inayokuja. Kwa mfano kama hizo tunazozungumzia hizo movie, mpaka leo yani watu bado wanazikubali.
Yes. Yeah. Sasa huyu James Cameron bana, nafikiri ndio maana tunamkubali wote. Kwa sababu unaambiwa zamani kabla hajaanza kufanya hizi filamu alikuwa ni mtu wa kawaida tu, alikuwa ni mtu ambaye anatumika kwenye mambo ya production kama moja ya crew members tu wale ambao unakuta labda kwenye set ana set kitu fulani, yeye ni hivi anaangalia hiki, yani ana assist labda kwenye mambo ya production tu na nini vitu kama hivyo.
Kwa kifupi kwa Bongo wanamuita producer wa ziada.
Alikuwa wa ziada.
Director wa ziada.
Yani hata nataka kusema wa ziada, yani kama vile tu yani naita wale washikataa na nini vitu kama hivyo yani umeona, au washika reflector huko, vitu kama hivyo umeona.
Washika reflector, yeah.
Sasa lakini alikuwa na ndoto kubwa ya kufanya vitu vya kimapinduzi.
Lakini kutokana na miaka hiyo, miaka 1970 huko, 80 mwanzoni huko, alikuwa anaonekana ni mtu fulani ambaye yani kama anavyovifikiria haviwezi kufanyika.
Kiasi kwamba angetoa mawazo hayo kwa wabongo angemuona mwehu.
Mwehu, yes, umeona, iko hivyo kabisa. So kuna kipindi inasemekana kwamba alikuwa amechukuliwa, wameenda kuproduce filamu fulani huko nchi za nafikiri nchi za Ulaya huko Italy huko nafikiri. Lakini wakiwa kule, bahati mbaya sana yule director wa hiyo filamu ambayo alikuwa anatakiwa produce hiyo filamu ambayo alikuwa ana produce akawa ameugua. Nafikiri kwa ni Piranha zile movie zile, kama unaga zile movie za masamaki fulani.
Za masamaki.
Yeah, unajua hizo wanazirudia tu eh. Sasa hiyo mwaka sijui 70 na kitu huko nafikiri kama sio 70 na kitu 80 na kitu mwanzoni hapo walikuwa wameenda kuproduce hiyo filamu huko, nafikiri kwa ni Italy, umeona. Lakini sasa kule ikatokea kwamba yule director akaugua. Sasa alivyougua jamaa akaona njia pekee hapa tunafanyaje?
Sawa sawa.
Unajua masuala ya production ya bana, mkishaanza mnakuwa mmeweka siku za kufanya kazi, mmetenga budget na nini, kwa hiyo kila kitu kipo kwenye schedule, kwenye ratiba. Kwa hiyo ikitokea mtu akaugua akafanya nini, yani lazima tu mtafute namna ya kupeleka ile kitu ikamalizika.
Ikamalizika. Kwa wakati mwingine unakuta hata location mmekubaliana bana na movie inataka location hiyo hiyo, lakini makubaliano na ile location mwisho siku fulani.
Umeona? Yes. Siku fulani, yeah, hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa sasa inaelezwa kwamba director aliugua. Umeona? Baada ya kuugua ile wanasema department ya uendeshaji wa hiyo filamu ikaamua kumpa nafasi James Cameron aweze kudirect hiyo Piranha.
Hapo ndio wanasemaga wakati wa Mungu ukifika.
Umeona? Unakuwa umefika. Sasa jamaa alivyoidirect ile filamu alikuwa na mawazo yake ya kitofauti, umeona? Kwa hiyo wakawa kama vile wameona kama vile jamaa kazingua. Yaani kwa ufupi wenyewe production ile ambayo ilikuwa inasimamia, tuseme sponsor na nini, wakaona jamaa kama vile mbona anataka kuharibu hii filamu. Umeona? Alafu na yule director ambaye alikuwa ana direct hiyo filamu alivyopewa ile kwamba jamaa ameongoza hivi na hivi na hivi, akaona mbona kama anaharibu. Kwa hiyo ikatokea kama figisu fulani hivi.
Kubaniana.
Jamaa akampiga chini, lakini japokuwa ile filamu tayari ikawa imesha kwenda kutoka, lakini ikaonekana kama ni filamu, yani kama vile amezingua. Unaona?
Sawa sawa.
Sasa akiwa kule jamaa naye kuna kipindi fulani, unajua nafikiri ni ile hali ya hewa ya kule, akaka vile amepata kuugua kidogo, umeona? Wanasema wenyewe fever, akapata fever. Wakati amelala akawa ameota ndoto kama kuna machines zinatoka huko kwenye sayari huko zingine zinakuja duniani kuja kututawala sisi binadamu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo jamaa alivyoota vile alivyoamka, lile wazo akaamua kulichukua kuanza kuliandikia story na script kwa ajili ya filamu. Umeona? Na hapo ndo likatokea wazo la Terminator. Ndio maana ukiangalia hii Terminator, wazo kuu ni kwamba roboti anatoka kwenye future. Sasa yeye ndoto yake ilikuwa anasema mtu anatoka kwenye sayari zingine, lakini kwenye movie akafanya mtu anatoka kwenye future anakuja nyuma kuja kumuua mtu fulani kwa ajili ya hiyo robot na system hiyo iweze kutawala kwa wakati huo wa mbele.
Yaani hiyo hapo mimi kiukweli umesababisha nione kwamba kumbe wakati mwingine hizi ndoto sio za kuzidharau, kwa sababu kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaota unakimbizwa na jinamizi, kumbe kwa mzungu ukimpelekea hilo anajua mbona hili ni wazo tena zuri.
Sio za kupuuzia. Yes. Anapata wazo kwa sababu unajua watu wengi wazungu kwa mfano wenyewe vitu vyao vingi vinatokana na maono pengine ya kuota yanayojia kwenye ndoto.
Sawa sawa.
Wanafanya vitu vikubwa sana. Hata ukiangalia vitu vingi vikubwa ambavyo vimefanyika, mara nyingi watu waliota. Unasema sisi huku kwetu tunapuuzia sana ndoto. Tunapuuzia sana ndoto, unaona, tunapuuzia sana ndoto.
Tunapuuzia kweli kweli.
Wakati mwingine unaweza ukapata wazo kubwa sana kwenye ndoto, lakini hata ukiamka usiandike chini kile kitu ambacho umekiota kwa ajili ya wewe kuja kufanyia kitu kizuri baadaye.
Hapo mimi nachoangalia sometimes sijui ni uwezeshaji tu, kwa sababu unaweza kukuta mtu
Sasa ndoto ndugu yangu utawezeshwa kweli?
yani kwa mfano kama James Cameron alivyoota hiyo ndoto ya hilo robot linatoka future kuja huku, akaamua aliweke katika upande wa movie na ikawezekana.
Yeah. Ah, okay. Yeah.
Sasa kwa mfano Bongo mtu unaweza ukaota kuna watu wanaotaga wanakimbizana na majinamizi. Sasa kwa movie zetu hii unakutana unatengeneza jinamizi linavuka barabara linaangalia huku na huku.
Au ndo naangalia huku na huku, eh. Au jinamizi nakuja kukutisha wewe mwenyewe unaona mbona sasa sitishiki, eh?
Au ashangaa jinamizi la kutisha mara linataka likimbia lenyewe lipotee hapa hapa.
Yeah. So kwa kifupi ni hivyo kwamba jamaa yeye alivyopata ile ndoto akaifanyia kazi, akaandika script. Umeona, ndo akatengeneza hiyo filamu ya kwanza sasa, hiyo inaitwa Terminator. The Terminator yenyewe kwa inaitwa tu hivyo, ya mwaka 1984. Na kitu ambacho kingine ambacho ulikuwa kifahamu Neli mule ndani, unamuona yule Sarah Connor, yule anaitwa Linda Hamilton,
Yule mwanadada yule ni
yule mwanadada ambaye sasa hivi ni mama kabisa, alitokea kwenye hiyo, alafu amekuja kutokea kwenye hii ya mwisho kabisa, hii The Dark Fate, mbibi fulani kama ulimuona.
kashazeeka.
Yes.
Nilimuona kuna sehemu alinifurahisha pale darajani kipindi wale wamenani alikiamsha afu aogopi yani kakiamsha afu
Yeah, alikiamsha sana pale. Yes. Sasa yule si hayo Terminator anayajua toka enzi hizo, unaona.
anayajua.
Kwa hiyo sasa huyo nani Sarah Connor au Linda Hamilton baadaye alikuja akaolewa na James Cameron.
Mambo yanaanzaga kima.
Yeah.
Kumbe nimegundua kitu kimoja, ndio maana watu wengine wanawakataza sana madem zao wasiende kwenye masuala ya movie au kwenye masuala ya video vixen.
Yeah. Yeah.
Maana hiyo imetokea kwa James Cameron, lakini hata hapa Bongo tumeona wengi sana wanaokuwa wanaigiza, mwisho wa siku wanapata
Yes. Yeah, wanajikuta wanaoana na maproducers wao. Yeah, inatokea sana hiyo kitu.
yeah.
Kwa hiyo na inasemekana kwamba nani Arnold Schwarzenegger mara ya kwanza anafatwa kuambiwa kwamba yeye ndo anatakiwa aigize kama Terminator. Yani alikuwa hajamuelewa James Cameron kwamba ana maana gani, lakini ile alivyokuwa anasimuliwa akajiona yeye ndo kama ndo anafaa kabisa kuwa yule Terminator.
Terminator.
Yes. Na kitu ambacho kilinichekesha sana, kama sio kunifurahisha tuseme, James Cameron bana alikuwa ameshachora, amemchora Arnold. Umeelewa? Sababu James Cameron anachora sana. Alikuwa amemchora Arnold katika lile vazi la kirobot lile ambavyo anatakiwa kuwa.
Kuwa.
Yale mavazi meusi, ile miwani ambayo unaona kila naona lazima kuna kamiwani fulani, akienda akimvua mtu nguo kuna kamiwani lazima akatinge, kibabe sana, umeona?
Tena kibabe.
Alikuwa amemchora. Kwa hiyo Arnold alivyofika kwa James Cameron, alivyokuta ile picha ikampa shauku sana ya yeye sasa kutaka kucheza ile filamu.
Kwa hiyo hiyo moja kwa moja inatakiwa kutufunza kwamba hata kabla hujakiandaa kitu, hata hawa wachoraji wanaweza wakamuonyesha actor uhusika, yani kwamba sisi tunataka ucheze kwa mfano robot.
Yeah. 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 Yes.
Robot la aina gani? Mtu kukuelewa inakuwa ngumu, lakini unakuta yule mchoraji kaisha kuchora, hata ukifika hivi hivi sawa hivi ya.
No. Yes. Unajua Neli, kwa kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba kwa wenzetu kule kuna kitu kinaitwa screenplay. Umeona? Yaani hiyo screenplay inakuonyesha filamu itakavyokuwa. Na hiyo yani inakuwa ni kama script, lakini ni script katika mfumo wa picha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ana sketch, yani mtu anaweza mfano kama labda hapa studio tulipo, labda tulikuwa tu shoot kwamba labda kuna mtu amekuja kuvamia.
Oh.
Basi inachorwa engo za humu studio na mtu anavyoingia, shot zina, yani shot zinavyokaa na nini. Kwa hiyo kila kitu kinawekwa kwa namna fulani ambayo mtu ukiangalia unakuwa unajua filamu yangu inakwenda hivi. Kwa hiyo inamrahisishia hata yule actor, lakini pia inamrahisishia director na DOP, yani cinematographer anakuwa anajua kwamba okay, hapa hata nikipiga shot yangu atakuwa nipige hivi, nipige hivi.
Actor, director.
Hivyo ndo professional atakuwa tufanye.
I say, na ndio maana nishai kujaribu kufuatilia behind the scene, wenzetu wanashuti wamerelax sana yani mtu anashuti kitu anachokijua.
Wamerelax sana. Yani anachokijua. Sasa sisi huku unakuta tumefika location, mnataka mshuti kitu fulani, lakini mnakuta mazingira yako tofauti, mnabadilisha idea pale pale.
Idea.
Wenzetu idea waga wabadilishi bro.
Ni kweli.
Yes, yani kama walipanga washuti kwenye jalala, basi jalala jioni, basi watafanya namna yoyote ile paonekane ni jalala na pawe ni jioni.
Na hapo na yule anaenda kuact pale tayari kashatengenezwa mazingira kuonekana ni mtu ambaye anaendana na jalala.
Umeona? Na jalala, yes, iko hivyo, umeona.
Yeah.
Lakini sasa sisi huku unakuta labda mmepanga mshuti kwenye mshuti baharini, mmekuta siku hiyo bahari imeondoka kidogo, maji yamepelekwa. Mnaona sasa huu muda bana tufanye nini? Tubadilishe script tuende kwenye swimming, unaona?
Tubadilishe.
Yaani
Kwamba twendeni kwenye swimming.
Kwenye swimming. Yeah, iko hivyo, umeona. Kwa hiyo
Na ndio maana wakati mwingine maakta wetu mi naona kupata mashavu level za juu kabisa huko kwa wenzetu inakuwa ni ngumu, kwa sababu wakati mwingine ule uhalisia wa vitu
yes. Yani tunasema professional, yani ile professionalism sisi kidogo kwetu inakuwa, nafikiri pia ni kutokana na hivi vitu, unajua, kwa mfano kama kuigiza kwa kwetu sisi hatuichukulii kama kitu fulani ambacho kinaweza kubadilisha maisha ya mtu. Yani hatuchukulii kama kazi ambayo kama vile daktari, kama vile mwalimu au engineer au mtu wa benki, hatuchukulii hivyo.
kweli.
Yani mtu anachukulia kama kuigiza ni sehemu fulani hivi, mtu ukishakuwa umefeli kabisa mambo mengine ndio unaona bora ukaigize.
Na niliona behind the scene ya hiyo movie ya Arnold hiyo, ya unakuta mtu kama Arnold tu ni star, tunajua anajua kuigiza, sijui umeshaelewa, lakini ana madirector yeye tu zaidi ya 10
Yeah. Yeah. Yes. Yes, ambao wanamuongoza kwa vitu vyake, sababu anakuta na timu yake.
ambaye ana
Yes, lakini pia kuna watu ambao wanaangalia, yani kuna kama macoach wanaangalia kwamba anatakiwa aigize hivi, aigize hivi, yani ana matrainer wake pia, umeona iko hivyo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo wanasema kwamba baada ya kufanya hii Terminator ya kwanza ya mwaka 1984, baadaye ndio ilivyofanya vizuri.
Alafu samani hiyo ya mwaka 1984 hiyo si ndo Arnold alicheza kama ni adui mo?
Yes. Yes. Yes, alicheza kama adui. Alicheza kama adui.
Ah.
Na kitu kizuri ni kwamba baada ya kutoka ilivyofanya vizuri, sasa walivyosema kwamba wafanye ya pili ambayo ni Judgment Day, watu mashabiki wakawa wanatamani wamuone Arnold akiwa katika upande wa mtetezi.
Mtetezi.
Yes, kwa hiyo James Cameron na timu yake wakafikiria, wakaona na hata mwenyewe Arnold pia alisema kwamba natamani nirudi kwenye Terminator, lakini this time naomba niwe mtu ambaye sasa mimi nipo kwenye sehemu ya positive. Alihisi kwamba atafanya vizuri zaidi, na kweli.
Na yani hapo kitu ambacho umekiongea kimesababisha nifikirie kwamba kumbe wazungu huwa wana tabia ya kusoma comment na kuzifuatilia. Yani mtu anaweza akatengeneza movie ili kupata mwendelezo akafata mashabiki wanasemaje.
Yes, yes. Mashabiki wanasemaje? Umeona, kwa sababu Arnold tayari alikuwa ameshakuwa na ile appearance ya kwamba huyu ni Sterling, na kama unakumbuka miaka hiyo, kuwa Sterling kulikuwa kuna mata zaidi, unaona, hata kibiashara na nini.
Ah, okay. Ni Sterling. Ni kweli.
Kwa hiyo walivyoona kwamba wamlete huyu Arnold awe Sterling, lakini wamlete adui ambaye atakuwa mwepesi zaidi na atakuwa ana vitu vingi zaidi kumzidi Arnold.
Arnold.
Yes, ndio maana ukaona wakamleta yule mwingine T ngapi yule jamaa alikuwa akipigwa risasi anakuwa kama anatoboka anafanya nini, ya mzee mmoja huyo, yani hatari sana, alitisha sana kazi.
Okay. Anatoboka toboka, anatoka kama uji. Ni mbaya yule mzee. Na kiukweli japo Arnold alikuwa ni star mle, ila yule mzee aliipendezesha movie.
Alipendezesha sababu kila ukifikiria Judgment Day picha lazima ije ya yule, na alikuwa anakimbia. Sasa kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba walivyoenda kufanya usaili, yani ile mambo ya kwamba tunamtaka. So unajua wenzetu sio kama sisi huku, sometimes tunaamua tu bana Nelly, bana nataka uigize kwenye movie yangu bana, 1 2 3, yani tunapeana sometimes kujuana.
Tunapeana.
Lakini wenzetu kule kuna zile roles, kuna muda wanatoa kabisa nafasi hizo na anakuja mtu yoyote. Umeona, mtu yoyote anakuja kufanya usaili na akipita basi ndo anapewa nafasi ya kuigiza. Sasa unaambiwa huyo mzee sasa hivi ni mzee, lakini kwa wakati ule unaambiwa alikuwa kijana, yani alikuwa tu ni mtu fulani simple tu ambaye hajafanya hata movie nyingi ambazo zikampeleka mjini na nini, lakini alivyofika pale, alivyopewa wanasema kwamba lazima utestiwe kwamba unaweza ukafanya hii character vizuri.
Alikuwa bado kijana. Vizuri.
Ule usiriazi wake wa sura ule, kama ulikuwa unaona jamaa alikuwa acheki, yani kasura fulani hivi akacheki, yani kauzu sana.
Kauzu. Ukimwangalia kama ni mrembo fulani lakini kauzu.
Na walikuwa watu wengi sana pale ambao wameenda kufanya hiyo kutafuta hiyo nafasi. Walikuwa watu wengi wameenda kufanya usaili, lakini ambao jamaa alivyofika pale, alivyojaribu yani ule usiriazi wake aliouweka pale na action alizofanya, timu nzima ikasema bana tunamtaka huyu.
Huyu hapa.
Umeona huyu hapa. Na kiukweli alifanya nafasi alicheza vizuri, kwa sababu hata ile kama unakumbuka kuna ile scene pale, nani John Connor anaendesha pikipiki afu jamaa anamkimbiza. Unaikumbuka ile scene pale?
Na nasikia hiyo scene iliwapa shida sana kwa sababu nasikia jamaa alikuwa anakimbia haraka na karibia
Nafikiri ndo alikuwa anamfikia na yani alikuwa anaifikia pikipiki.
Na kati script inasema asifikie jamaa alikuwa
Imagine asifikie pikipiki. Sasa wewe imagine mtu anakimbiza pikipiki kidogo, anakimbiza pikipiki, afu mwamba anakimbia kwa miguu na bado anaifikia pikipiki.
anaifikia.
Kwa hiyo jamaa alikuwa anakimbia kweli kweli, yani jamaa alikuwa yuko vizuri. Na nafikiri mpaka hizi Terminator zingine zote zimetoka, hakuna mtu yani katika upande wa wale ma villain sasa ambao tunazungumzia adui, sidhani kama kuna adui ambaye amecheza nafasi vizuri kama alivyocheza huyu bwana.
Kama ile na sawa zinatoka zote, lakini ile hata ile unajua hata ile Terminator ya kwanza ile ambayo ilicheza Arnold adui sawa ilienda, lakini hii ndo Terminator ambayo imeenda zaidi na imetazamwa sana mpaka leo.
Yes. Yeah. Yes. Yes, kabisa ni kweli imeenda sana. Sasa kuna kitu ambacho pia watu wanakuwa wafahamu. Kwa mfano unaona baada ya Terminator ile ya kwanza na ya pili, kuna zingine zilikuja hapa. Kuna ile ya tatu ile yule mdada yule naye alitisha sana. Kama ile hiyo, yeah, alikuwa kauzu.
Yule mdada yule naye alikuwa kauzu. Yule hata ulikuwa ukimpiga bomu kwenye vumbi atoka msafi.
Ah, yani yule alikuwa ni noma sana yule. The Rise of Machines alikuwa ni balaa sana yule dada.
Yule alikuwa na alafu yule anaonekana alikuwa ameadvance zaidi.
Yeah, of course idea ni kwamba wanavyofanya hizi Terminator ni kwamba kila Terminator anavyokuja yule robot anayekuja anayetoka kwenye future kurudi huku nyuma anakuwa ameboreshwa zaidi, ila Arnold yeye anabaki kuwa yule yule, yani kwa sababu yeye tayari anakuwa kama vile ameshapitwa na fashion.
Kwa yule yule.
Kwa hiyo anayekuja anakuwa ameboreshwa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ndio maana ukiangalia hii ya mwisho hii kichwa sana.
James Cameron alikuwa kichwa mwanangu. Yaani wanaokuja wameboreshwa zaidi, lakini mwamba kapita na wakati, lakini anakutana ile mikiki mikiki mpaka anashinda.
Yes. Mikiki mikiki anaweza. Yes, ndio maana hata umeona hii ya mwisho kabisa hii Dark Fate ya mwaka 2019 hii. Utaona kuna yani utaona ule adui alikuwa na power sana kuliko Arnold. Na Arnold mule amechezeshwa kama baada ya kukaa sana kwenye dunia hapa na nini akajikuta ameanza kupoteza zile element za robot na nini.
Yeah.
Ndio maana akazeeka.
Akazeeka.
Ehe. Lakini mwisho wa siku ndo kama uliona aliamua kujisacrifice na nini akafa na yule robot na
Sawa sawa. Lakini kuna kwenye hiyo kuna kitu kimoja kilinichanganya. Kuna sehemu ilikuwa inaonekana kabisa yule Arnold alikuwa kazeeka. Lakini alikuja tena Arnold mwingine ambaye ni mbavu sana, yani kama bado kijana.
Yeah, yani hiyo point ni kwamba unajua wale ni marobot na robot anaweza akajeneratiwa. Tunaona mfano hapo NL unaweza kawa leo ni robot, kwa hiyo tukachukua sample yako tukatengeneza robot mwingine, mkawa hata mko hata 10 wa sample yako. So yule aliyokuja kijana, it means kwamba alitolewa kwenye future kama yule wa kwanza wa kwenye mwaka 84 adui, yes, ndo akawa amerudishwa, umeona.
Wa kwanza. Yule ambaye anacheza kama adui.
Lakini alivyorudishwa ndo akaja akawa amemalizwa mapema tu kutokana na mikiki mikiki aliyokutana nao kwa muda huo, nafikiri
Alafu kipindi hicho nahisi yeye alikuwa ni generation ya nyuma.
generation ya nyuma, yes, hivyo he,
Ila kiukweli katika hizi Terminator hizi, yule mwanadada yule nani
yeah. Na ni Linda Hamilton, huyo mama huyo.
yule mama kiukweli yule katika kupresent jinsia ya kike yule mama alipresent vizuri, alitisha.
Ametisha sana, yes, ametisha sana.
Yaani alitisha kwanza ile sijui ni namba ngapi ile ambayo alikamatwa akapelekwa hospitali, akawa anaelezea kwamba kuna hiki na hiki, watu wakawa waamini kabisa, wanaona huyu ni chizi, hadi wakawa mwisho wa siku anamfunga, kumbe yeye vile vitu kweli kaviona.
Yeah, Judgment Day. Hawaamini, yes, hawaamini. Huyu ni chizi na nini, kumbe yes, kaviona, yes,
Mwisho wa siku ndio maana nakwambia binadamu yani asipokiona kitu mpaka anaweza akauawa kwa ili ajue ukweli, kutokuaminiana.
akauawa, yeah, ajue ukweli, yes, yeah.
Lakini kilichokuja kuwatokea nadhani hata kuna yule mzee yule alikuwa anajifanya daktari.
Alikuwa mpelelezi yule. Miwani ilibaki kama itaka kuna nini. Alivyokutanizwa pale kwenye corridor pale, alishangaa akaona bora hata kukimbia.
Ya Mungu haya. Yaani picha hizo za hizo picha ilipokuwa nazicheza mimi kichwa kwa kinanifurahisha zaidi. Sawa ni za kutisha, lakini zilikuwa zinakaa comedy.
Na yeah, ndo of course ndo staili ya uandishi wa James Cameron. James Cameron bana ana uandishi fulani hivi. Filamu zake ukiangalia kuna ka comedy kwa mbali, lakini ni ziko serious ila zina ka comedy kwa mbali. Ndio maana hata ukiangalia hiyo Terminator Judgment Day na hii Genesis na of course na zile ambazo amecheza Arnold tu, ukiangalia utagundua kwamba Arnold ana vimisemo fulani hivi ambavyo vimekuwa yaani Marekani wanasema ni misemo ambayo imekuwa ikiishi sana mpaka sasa hivi.
Ni kweli.
Kwa mfano kama ule msemo wa "I will be back", kama unakumbuka pale "I will be back", li sauti lake lile, au kuna ile msemo alivyokuwa anapiga kwenye nani kuonesha au hasta la vista, umeona?
Back, Hasta la vista. Na kitu kingine ambacho mimi kweli kilinifurahisha, kuna sehemu Arnold alienda akashamnyang'anya yule jamaa nguo, nikaingia kwenye gari mle kutoa hivi kamiwani kwa sijui kale kamiwani kalikuwa kashoga
Yeah, nguo zote ndio, Kakike
alikakanyaga akaona alikatesti hivi akakavaa kamiwani kana vibox akaona wewe mimi Terminator ni vetu miwani.
alikakanyaga maza kwa akaona akaona hapana, hii sio ni tumeona ajabu hivyo.
Lakini ingekuwa bongo hiyo ndio ilikuwa imemtosha Terminator.
Ah, ndio imetoka tayari, ameondoka. Director akamwambia bana, tuishi nayo hiyo hiyo.
Tuishi nayo hiyo tena wanaanza kukuza mbona imekukaa.
Umeona? Ne, mbona imekukaa vizuri. Yeah, of course wao wanachozingatia zaidi ni ile wanaita character ya mtu anavyotoka alivyoanza kuonekana, basi aishi kwenye ule character kwa sababu ndo inakuwa identity yake. Yeah.
Kupitia hicho kilikuja nikagundua kumbe kwenye movie sio kuwa tu actor mzuri, hata mavazi.
Yeah.
Unajua Arnold baada ya kuitupa ile miwani, alivyoivaa ile miwani nyingine ukaona kabisa nguo amekuwa mwenyewe kabisa.
Yes. Yes. Amekuwa mwenyewe, zimemkaa. Yes. Yes. Iko hivyo, iko hivyo. Alafu na kitu kingine ambacho ulikuwa ukifahamu ni kwamba Linda na James Cameron of course walikuja kudivorce baadaye. Lakini ile Terminator ya kwanza na ya pili, sasa ya kwanza iliwaletea kidogo mushkeli, kwa sababu inasemekana kwamba ile kampuni, kwa sababu kumbuka wakati huo unajua James Cameron wakati huo anaandika ile filamu hakuwa na pesa ya kuproduce. Kwa hiyo na wenzetu waga wana tabia kwamba una story unapelekea makampuni ambayo yana masponsa ambao wenyewe wanawekeza pesa pale kwenye kutengeneza hizo filamu.
Pesa.
Kwa hiyo lazima uwaconvince kwamba hii filamu itauza. Umeelewa? Sasa hii filamu itauza vipi? Lazima we mwenyewe pia ujielezee vizuri na nini ili watu waweze kuweka hela zao.
Ujielezee.
Na hela unazoweka ni hela kweli bro.
Sio mchezo.
Kwa sababu budget tukiangalia budget tunakuta dola labda milioni 50, dola milioni 100, dola, unajua ni hela ya kutosha sana, umeona?
Mihela ya kutosha.
Yes, sasa mpaka watu wawekeze hizo hela lazima kidogo uwe na kitu kikubwa. Kwa hiyo James Cameron yeye alikuwa na huyo Linda of course na Arnold walikuwa wenyewe yani ndo kama vile ndo wamiliki wa, yani walikuwa ndo story kama ndo ya kwao.
Za kwao yani.
Yes, lakini hatimiliki ikawa sasa iko chini ya mtu mmoja ambaye yupo kwenye kampuni fulani huko ambayo ndio ilikuwa itakiwa isimamie hiyo filamu. Lakini baada ya kutoka mauzo yalivyokuwa mazuri na nini, hawa jamaa walivyosema wafanye ya pili, huyu jamaa kama alianza kubana.
Sawa sawa.
Huyo, yani wale mabosi sasa alianza kubana, akaona mbona jamaa kama vile watapata faida kubwa na nini.
Kubwa.
Kwa hiyo akajikuta amepelekana mahakamani na nini, issue iliendaenda sana hapo katikati, lakini baadaye wakawa wameshinda kina James Cameron, wakawa wameshinda sababu alikuwa of course alikuwa ni mama yule ambaye alikuwa amepata hiyo dili ya kwanza ya hiyo Terminator ya kwanza. Alikuwa amepata dili ni mama ambaye ndo alikuwa ameunganisha na watu, yani unajua kama mtu kati kaunganisha matajiri manini. Kwa hiyo alikuwa kama yeye ndo mwenye hatimiliki ya ile kitu. Kwa hiyo baadaye ikaleta mushkil na nini, na yeye akabidi sasa ndo ajitoe. Jamaa akaenda kesi mahakamani na nini, baadaye ikawa wamefanikiwa wameshinda, ndo baadaye kuna nini ndo akatoa Judgment Day sasa. Yeah.
Okay. Na kwa mfano kusema neno kweli kwenye hizi Terminator, kuna ile Terminator ile sijui ndo ya mwisho ile kutoa ile ambayo jamaa lilikuwa likifika likishika hata hivi nguo linaendana na lilipigwa nyundo kama unaona pigwa nyundo moja ikananili.
Yeah. Ikazama ndani,
Lakini mimi ile Terminator ilikuwa ni nzuri, lakini sidhani kama inaweza ikaifikia hiyo Judgment Day. Wewe unaionaje kwa upande wako hiyo?
Yeah, unajua wanasema kwamba old is gold kwa sababu ile Terminator Judgment Day kwa wakati ule ukiangalia technology ilikuwa iko chini sana kulinganisha na sasa hivi, lakini jamaa walipush technology kwenye level ambayo watu wengi hawakutegemea. Kwa hiyo ile tu kufanya hivyo tayari wametengeneza kitu fulani ambacho yani ni kama icon kwamba yani kwamba kila unapozungumzia sci-fi, filamu za sci-fi lazima ije Judgment Day ya Terminator Judgment Day, kwa sababu iliweza kuonyesha teknolojia ya mbele zaidi kwa kipindi kile,
Lazima za kwa kifupi James Cameron alikuwa yuko mbele ya muda.
mbele ya muda. Yes. Na juzi juzi hapa alikuwa anafanyiwa interview, kuna kitu alikiongea nilimuelewa sana.
Alisema walimuuliza swali kuhusiana na masuala ya AI. Unajua sasa hivi kama unavyojua ndugu yangu, sasa hivi AI ndio imekuwa ni AI.
Mm. Mm.
Sasa hivi leo Neli ushangane kwa kukuta ndugu yangu kuna picha zimetolewa kule, upo sehemu labda uko Miami, uko wapi New York, unakula bata.
Mm. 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 Kula bata tu. Mm.
Sishtuki sana kwa sababu hapa hii inaweza kawa ni AI, unaona.
Mm.
Na of course na sasa hivi watu wanaweza wakafanya picha mbaya mbaya na nini, lakini akamwambia bana, mimi hiyo ni AI tu, sio mimi huyo, umeona.
Mm. Na akawa akafanya kweli, lakini akairuka.
Kafanya kweli, yeah, yeah, so AI imekuwa na impact.
Ndo kama kuna kipindi kabla ya AI kuna mhubiri mmoja alikutoaga, unajua ile yani kala eti anaruka eti asema jamani sio mimi mwenyewe mbona sina limkono likubwa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo maisha angekuwa anaijua AI kipindi hicho angesema ni AI.
Yeah, yes. Angesema hiyo ni AI. Yeah, of course, yeah, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo tunazosema kwamba AI imekuwa na impact kubwa sana kwenye maisha yetu ya sasa hivi tunayoishi sasa hivi kiteknolojia, sasa kiteknolojia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia kwa sehemu kubwa inachukua nafasi za kazi za watu. Umeelewa? Sasa hivi hata mambo ya graphics ni AI.
AI.
Sijui mambo ya sasa hivi hata ukitaka kuandika kitu sasa hivi watu maofisini ataka andike labda ripoti ya kitu fulani AI.
AI.
Mtu ataka sijui afanye kitu gani gani AI.
AI.
Picha sijui ataka upige picha AI.
AI.
Unataka utengeneze video sasa hivi paka na video zimekuwa za AI, umeona?
AI. Mm.
So kwa sehemu kubwa yani hiyo ni yani tunasema artificial intelligence, ambapo ndicho kitu ambacho alikuwa anakizungumzia James Cameron kwenye filamu zake za Terminator, kwamba wale marobot ni artificial intelligence, yani kwamba ni AI lakini ipo katika umbo la kiphysical.
Mm. Intelligence. Okay.
Sababu sasa hivi AI ambayo tunaitumia sasa hivi ni AI ambayo tuseme ipo kwenye mfumo wa software, umeelewa?
Okay.
Lakini kwa AI ambayo alikuwa anaionyesha James Cameron ilikuwa ni AI ya marobot kabisa ambayo yapo katika umbo la kuonekana kama mtu.
James Cameron. Ni kweli. Mm.
Of course na sasa hivi marobot yao yapo pia, umeona?
Mm.
Kwa hiyo akawa anaulizwa akasemaje, mimi niliwaambia watu mapema sana toka mwaka 1980 na kitu kwamba dunia inakuelekea watakuja marobot wata take over dunia na watafikia hatua wataanza kutucontrol kwa kila kitu, na ndicho kitu ambacho kinatokea sasa hivi.
Mm. Sasa hivi.
Yes.
Mm. Kwa mfano sasa hivi, yani tukizungumzia swala la AI, sasa hivi binadamu wengi asilimia kubwa sasa hivi naona kushughulisha akili yetu
Yeah, kwa hiyo Tumeacha.
tume drop kabisa yani
Yes, yani mtu hata tu mashuleni kwa mfano, let's say kwenye vyuo watu wanaambiwa labda wafanye research na nini, wanatumia tu AI kuandika report na nini.
AI yale Google GPT sijui
Yeah, sasa hebu imagine wewe unatumia AI kutengeneza ile report na nini, mwalimu naye au lecturer naye anafika anatumia AI kupata majibu yale anakusahisha.
AI, kunakuwa hamna kitu, kunakuwa hamna kitu kweli.
Tunakwenda wapi? Hatufanyi kitu. Yes. Kwa hiyo hiki kitu tulishapewa warning mapema sana kupitia James Cameron. Sometimes unajua hizi filamu bana, watu wanachukulia tu kawaida, lakini huwa zinakuwa zinatufungua vitu. Yaani tunaburudika, lakini kuna namna fulani tunapewa warning.
Sawa sawa. Mm.
Hata mimi kwa mfano tu hizi filamu za mazombi, hizi zombies films hizi bana, mimi huwa nasemaga ipo siku atakuja kuibuka ya hivyo kweli, kwa sababu na pengine yapo tayari, ila tu
Mm. Mm. Wanaya control bado.
wana control bado. Yes.
Siku yakiwashinda
Inaweza ukashangaa tu hivyo kwa sababu vitu vinaigizwa na vinakuwepo kweli.
haki ya Mungu na vinakuwepo. Na siku zote mzungu hawezi kukuletea kitu kukitazama bila kujua kabisa yeye kalenga nini.
Yes.
Lazima
Kwa sababu mpaka mtu anaandika kitu bro, mtu anavyoandika kitu maana yake hicho kitu ameshaanza kuexperience yeye mwenyewe katika mawazo na mpaka amekutana na watu, sababu unajua mpaka movie inatoka ni jopo la watu pale wamekaa, mpaka wamefikiria, wameona kwamba hii ni sahihi, basi ujue kuna kitu.
wamekaa. Ni kama hivyo tunavyozungumzia hivyo James Cameron alivyotuletea hizo movie za maroboti.
Yeah.
Tulikuwa tunasemaga haya hayapo, haya hayapo, mwisho wa siku sasa hivi maroboti yapo, ndiye ameajiriwa anafanya kazi.
Yapo. Yameajiriwa kwenye mahoteli huko, ukienda kama China huko Dubai, marobot yanafanya kazi, watu kazi wameshapigwa chini, marobot yanafanya kazi kwenye viwanda, kwenye nini.
Ndo yapo. Yao ndo na.
Kwa hiyo tutegemee hivyo sana.
Okay.
Yeah. So nafikiri kwa leo tumegusa kitu kikubwa sana cha filamu hizi za Terminator. Nadhani kwa wewe ambao bado hujazitazama, na kuomba uende ukaangalie na uangalie kuanzia, ukitaka kufaidi zaidi, anzia kwanza mpaka ya mwisho. Kiukweli hautochoka. Alafu jamaa walivyo wazuri kwamba hadi series ipo. Ila katika hizo Terminator zote ambazo tumesema, kwa mimi binafsi, za kwangu pendwa ni kama tatu. Sijajua ndugu yangu.
Ipi na ipi?
Ya kwanza hiyo ya kwanza kabisa, Terminator ya kwanza, lakini ile Judgment Day, oh, of course ni nne. Ya tatu ni ile ya ile ambayo yule mdada, na ya nne hii Dark Fate. Ya hizi ni Terminator ambazo na
Na yani umegusa pale pale ambapo mimi mwenyewe napenda.
Yeah, umeona. So
Lakini best kabisa ni Judgment Day.
Judgment Day. Yani hiyo ndo best of the best yani.
Hapo inafuata ile ya yule mdada
Yule mdada, afu inakuja ile Dark Fate and then tunarudi ile ya kwanza.
ya kwanza ya.
Yes. Kwa wewe mtazamaji wetu ambaye bado hujaangalia hizi filamu, tunakuomba ukaangalie, utaburudika, lakini pia itakufungua hiki kitu ambacho tumekisema cha kuhusu AI. Utaelewa kwamba watu wameanza kuzungumzia AI way back miaka 1980 na kitu huko. Unajua pengine wewe unahisi labda AI imekuja tu mwaka 2025 hapa 24, 25, 26 hii tumeingia, unafikiri labda ndio, lakini kiukweli katika uhalisia AI imeanza kitambo sana kuzungumziwa, umeona. Kwa hiyo naamini utajifunza vitu vingi, lakini usisahau kutuandikia kwenye comment hapo, we Terminator ipi unaikubali zaidi na ni kwa nini unaikubali zaidi. Alafu pia usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe utakuwa unaweza kuwa wa kwanza kuona hiki ambacho tunakijadili kila siku kupitia hii channel yetu. Na tunaomba ushare, ulike ili watu wengi waweze kuona hiki ambacho tunakifanya hapa. Tunashukuru sana. Until next time, mimi ni Kenny Keys, niko na ndugu yangu hapa.
Mr. Yoso Nelly.
Yeah, tunakutakia siku njema.
Njema.
Bye bye.